Yeah, what up? What it is, what's happening? I go by the OG, the King King, Mr. Khaligraph Jones, aka Papa Jones, aka The Daddy, aka The Father, aka Baba, aka Baba Des, aka Mr. Mazishi, aka Mr. Julius Yego, aka Mr. Yeah. Now you checking me out on Friday Night Live on EastAfricaTV and East Africa Radio. Respect the OGs. Rah!
Yes, respect the OGs. That's how we do it, yo. Huyo ni Khaligraph Jones.
OG Papa.
OG Papa one time kwenye Friday Night Live.
Yeah.
Yo, it's crazy.
Mm.
Tuko pamoja mpaka saa 5 kamili za usiku. Niko na Bill Sepewis, Bill Sepenga, and that's how we do it, of course.
Yeah. Yeah man, yeah man. Mm.
So kawaida yangu kabisa mimi kuwa nazungumzia sometimes story ambazo zina happen kwenye Instagram, especially kwenye Friday Night Live.
Yeah man.
Lakini kuna ujumbe ambao nimeuona leo kwenye account ya Lulu Diva ambao umenigusa sana, nikasema labda ni share pia na watu kwenye FNL kwa sababu ni siku ya wanawake duniani.
Eh. Eh. Basi weza kwa share na watu wetu pia.
Lulu Diva leo kwenye IG yake aliandika, kuna siku sitakuwepo tena, nitashangazwa sana, nitashangazwa na walionichukia, kunibeza, kunikejeli, wakimwaga sifa zangu, ikiwa hapo sisikii wala siwezi kuona tena.
Mm. Mm. Eh. Mm. Eh.
Sifa na maneno mazuri watayotuma kuandika kwenye mitandao na mapambo mazuri watakayotumia kuremba.
Eh. Mm.
Kama ni mapenzi nionyeshe sasa hivi, ikiwa naweza kufurahia upendo wako, au sio eh?
Mm. Ndio. Eh.
So basically ukiangalia comment, ukiangalia post ina likes 13,000, ina comments 414.
Mm. Eh.
Lakini alichokisema Lulu Diva kuhusu ya kwamba tuonyeshane mapenzi ni kwa sababu of course ya baadhi ya misiba ambayo tumeipitia toka mwaka jana mpaka mwaka huu ya kuwapoteza watu maarufu tofauti ambao walikuwa na impact kubwa kwenye sanaa yetu.
Ndio. Mm. Kabla hatujaondoka. Yeah, kabisa.
Unaona, rest in peace Pancho, rest in peace Godzilla,
Ndio mzee wangu. Yeah, yeah man. Ruge Mutahaba, marehemu.
rest in peace Ruge, rest in peace pia Kibonde.
Yeah.
Umeona bana?
Ephraim Kibs Kibonde.
Umeona, so ni misiba mingi sana tumepitia mwaka jana mpaka mwaka huu, na ukiangalia baadhi ya mambo ambayo yanakuwa yanazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, hata mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alisema mtu akiwa na matatizo tunampotezea kama vile hatumuoni, lakini tukisikia taarifa kwamba amefariki tuna posti sana.
Kila sana sana. Yaani ndio. Eh. Eh. Mm. Atuoni. Ndio watu kama wanakuja ya kabisa.
Alisema Ommy Dimpoz, wakati tumesikia taarifa kwamba amefariki au anaumwa, tuliposti sana, tuliposti sana kumpa, ndio umeona bana, tuliposti sana kumpa pole.
Mm. Mm. Watu wengi sana. Hajafariki ila watu walivyoanza kuhisi kama itakuwa namna gani. Mm. Eh.
Kwanza tuliposti kumpa pole Mheshimiwa leo baada ya kupata rumors kwamba alikuwa anaumwa sana, issues zingine kama hizo, kila mtu alimpost Ommy Dimpoz, lakini
Sana. Mm. Na hapo watu wengi waliposti kujitoa ubaya kwamba hata ikitokea labda bahati mbaya, kwa sababu kila nafsi itaonja mauti, kwamba inaonekana bwana mimi nilishafanyaga hicho kitu.
yes, bahati mbaya Lakini pia mkuu wa mkoa akasubiri Ommy Dimpoz alivyotoa wimbo, akaandika tena akasema anatamani kama ambavyo mlikuwa mnategemea kumposti angefariki, mngeposti hii nyimbo yake au wimbo wake alivyotoa sasa hivi na kumpa ile promo ambayo ana deserve.
Mm. Yeah. Mm. Eh. Ndio. Eh. Kabisa. Mm.
Watu wengi sana wangeenda kwenye bio yake na kwenda YouTube na video yake ingepata mileage kubwa sana, kitu ambacho kingemuingizia pesa.
Wangebonyeza. Sana.
So akataka Mheshimiwa Paul Makonda akataka watu waonyeshane love wakiwa hai, wapeane matumaini, waonyeshane mapenzi wakiwa hai, wakiwa wana uwezo wa kuongea face to face.
Kabla. Mm. Ndio. Mm.
Tusubiri mtu awepo hospitalini au awe na matatizo ndo tuanze kumuonyesha kwamba tunampenda.
Eh. Yaani jambo lingine mtu anaweza kupa maua kipindi umekufa huwezi kuyanusa. Mimi sija kupewa maua.
Yeah.
Lakini nikifa watu wataleta maua kwenye kaburi langu.
Yes, so but at the end of the day it's human nature.
Sasa hiyo inakuwa maana yake nini? Mm.
Hatuwezi tukaanza kubadilisha. Sometimes it's human nature, ni nature ya binadamu kwamba sometimes tunajali zaidi mtu akiwa na matatizo kuliko akiwa na raha zaidi au akiwa yuko sawa.
Haiwezekani. Mm. Eh. Kabisa.
Umeshaelewa?
Eh, hiyo kweli.
So ni nature yetu sometimes. Jinsi ya kubadilika, tunasema ukitaka kubadilisha dunia anza kubadilika wewe mwenyewe.
Yaani mm. Wewe ndio eh.
Umeshaelewa? Mimi nikibadilika, yeye akibadilika, ukibadilika, badilika, pole pole hatuwezi kuibadilisha dunia kwa wakati mmoja.
Basi. Na mimi vitu vingine kama hivyo nasema ili vibadilike kirahisi kabisa na viweze kuwa sawa ni watu kuwa wacha Mungu tu basi. Ukishakuwa mcha Mungu na mtu mwenyewe tu unaacha kuona chuki na watu, unaacha kuona namna gani, yaani mambo yanakuwa sawa tu.
Yeah. I don't believe kama ni chuki. Naamini ni jinsi tu ya kuonyesha kwamba ukimkumbuka mtu mwambie kwa message, au kama siku hizi dunia siku hizi imebadilika, kuna watu wako tayari kuliko umwambie na kupenda uso kwa uso, bora umpost Instagram, ataona sio tu kwamba umemwambia kwamba unampenda, ila umeiambia dunia pia, jamani nampenda huyo mtu.
Mm. Mm. Eh. Eh. Eh, eh. Mpost. Mm. Eh. Eh. Ila kwamba unamzimia.
Na ndio kitu ambacho Kimebadilika sasa hivi duniani.
Eh.
Kwa hiyo social network au mitandao ya kijamii imechukua nafasi kubwa sana kwenye maisha yetu.
Kabisa mzee wangu.
Kitu kingine ambacho kina happen sasa hivi ambacho labda ni walenge pia kwa wazazi ambao wako nyumbani ambao wamepata watoto ni kwamba unajua zamani wakati tunakuwa, ukiondoka nyumbani wazazi wako wanakuambia kitu cha kwanza usiongee na watu usiowajua barabarani.
Ndio. Baba. Yeah man.
Mbili, usiingie kwenye gari la mtu usiyemjua barabarani.
Lift hiyo.
Umeshaelewa?
Ndio.
Usipande lift. Yaani zamani hiyo kauli kutoka wazazi ilikuwa ni kawaida. Usiongee na mtu usiyemjua barabarani.
Wala usipande lift. Hata hela ukipewa usipokee.
Usipande gari la mtu usiyemjua.
Yaani ukirudi nyumbani umepewa hela na mtu amekununulia kitu unamaindiwa.
Usinunuliwe na kitu na mtu usiyemjua. Ilikuwa ni sheria.
Kweli?
Lakini dunia sasa hivi tunaanza kuwatafuta watu tusiowajua mitandaoni. Tunaingia kwenye magari ya watu tusiowajua ambao tumekutana nao mitandaoni.
Kaa sana. Ah, kabisa.
Kwa hiyo dunia imebadilika, but nadhani binadamu ndio hawajabadilika. So wazazi, kila mtu jamani awe mwangalifu sana. Ndio mitandao ya kijamii inaweza kufanya umwamini mtu kwa sababu umeona sura yake, but mwisho wa siku umjui mtu kwa sababu tu umeona sura yake.
Imetokea tu pap pap pap.
Umeshanielewa eh?
Mara mwingine mtageto, hiyo haipo. Mtu mwingine. Mzee wangu.
Bana, so mimi nilikuwa nataka ni share na nyinyi hayo mambo tuyaelewe sasa hivi kwamba the world is changed, dunia imebadilika.
Sana.
Yule mtu ambaye tulikuwa tumwamini kabisa na sasa hivi ndo tunamwamini na tunamkaribisha kwenye maisha yetu.
Ah, sana. Sana man.
Yeah.
Kweli. Hiyo ni kweli, wala sio jambo la uongo.
So we go for a short break and we'll be right back in Friday Night Live at EastAfricaTV, yo.
Hello, naitwa Jacqueline Wolper, unaangalia Friday Night Live. We love you.
Bana, hamna jingo kali ya FNL kama jingo ya Jacqueline Wolper. Yo, Jacqueline Wolper, you're watching FNL?
Amepigaje?
I love you.
Bwana Gambe bwana sema by the way shout out to Gambe.
Kamaliza.
Huyu bwana.
Gambe kafanyaje Gambe?
Gambe ila Gambe amekuwa ni mtu ambaye ana support sana. Support sana, ni kama tukiwa tunataka labda kujua nini nini au kuuliza nini, anakuwa ni mwepesi kwenye kutoa ukaribu. Japokuwa anaonekana na malalamiko yake waga mengi, mimi hata simuelewi na mambo yake meusi bwana. Alafu Gambe kama yupo kwenye mahusiano, kama atamani kwa mahusiano afu hana mtu. Ah, Gambe sema atapata tu au vipi bwana? Au unasemaje?
Yes. Yes. Yes, hii ni Friday Night Live on EastAfricaTV bana. Asante sana kwako ambao unaifuatilia show mpaka saa 5 kamili za usiku.
Yeah man.
Tuko tuna discuss basically mambo ambayo yana happen sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii Tanzania, mambo ambayo yanagusa maisha yetu, yana impact maisha yetu, umeona bana?
Yeah. Yeah.
Matusi, umeona bana?
Sana.
Jinsi ambavyo watoto wadogo sasa hivi wanaingia kwenye mitandao ya kijamii na maisha yao yanabadilika kwa sababu wanadhani wanachokiona kwenye mitandao ya kijamii ni sawa.
Wanaona yaani kama unaweza ukaingia Instagram unakutana na Paulo Kajala akafanya vitu vingi nini. Yaani ndio mambo hayo ambayo afu na mimi nasemagaje, mtu mzima akifanya jambo la mtoto utasema mtoto mtu mzima vipi bwana? Lakini mtoto akifanya jambo la mtu mzima maana yake amekuwa mkubwa.
Yeah.
Sema take care. Alafu nimeona leo kuna sehemu Kajala Masanja amesema watu wanavyomsifia sana mwanae mzuri mpaka anaogopa hivi. Si unajua Dar es Salaam mjini hapa watu vitu vingi nini. Ila mtoto mashallah.
Chudat. Bana, kuna story ulipiga town, si ndio?
Hii bwana, hii ujue hii kuna vitu ibidi leo tuvidiscuss, tuingie mtaani kidogo. Kwa sababu kuingia mtaani hii itakuwa sehemu mbalimbali mzee wangu. Umeona bwana, kwa unaweza kaba naenda Kampala au vipi bwana, naondoka zangu Nairobi wapi? Umeona bwana, naulizia haya mambo mengi mengi yanayoendelea downtown. Unajua kuna wasanii wengine tunaona na mabodyguards, umeona bwana. Sasa wengine sawa na mabodyguards ila hawana utaalamu huo wala hawana nguvu hiyo, hawana kikio, hawana kipato hicho. Mtu anakuwa na msanii bwana bodyguard yake yenyewe hajui hata anakula nini, anaishi vipi. Umeona bwana, bodyguard yake kukutana baba kaka, kuna juzi nilikuwa Karimjee pale, kuna mtu alikuja na bodyguards wengi nini. Yeye kaondoka bodyguard na anakimbilia kwenye madaladala. Sasa bodyguard au namna gani? Hebu mtafute Floyd Mayweather uone. Bodyguard wake ana ratiba ya gym, kalipiwa misosi, vianda na kila kitu. Ila hiyo tutawasikia tu mtaani anasemaje kuhusu hiyo bwana, wasanii kwa na bodyguard kama kujikweza hivi.
Okay.
Alafu ukitaka kuamini ujue kuna wasanii wengi hapa wana bodyguard sio ulinzi. Unajua ukiwa na mambo ya ulinzi, ulinzi wana coordinate watu. Huwezi kuona mlinzi akaenda tu from nowhere. Umeona bwana, lazima apige simu. Eh bwana, huko ninapokuja ninafikia wapi? Sasa bodyguard anakuja anaenda sehemu huko anazuiwa anarudi huko, maana hata ratiba yajipanga. Watu wengi wana watu waliovimba mwili. Basi sasa tutawasikiliza basi wanazengo wanasemaje kitani baba.
Okay.
Yeah man.
Bwana mkali wangu bwana nimekutana na mwanazengo mwingine anazungumzia ile wasanii ile mabodyguards afu wale zao kisoki hivyo mtaani tunawajua nini na ilikuwa na jina kwa niaje nini. Hebu sema wote basi kuhusu wasanii kuwa na mabodyguards baba.
Kwanza msanii kuwa na bodyguard sio kitu cha kawaida, cha kwanza.
Eh.
Alafu ile ni business, business ipo ndani ya brand, ni kitu ambacho kinaandaliwa.
Eh.
Unaona, alafu sio kitu cha kawaida kabisa.
Eh. Eh.
Unaona? So mimi nafikiri iwe hivyo kwa sababu star au sio?
Eh. Eh.
Star ni kitu ambacho cha kuhasu, ni kitu cha kutafuta, ni kitu ambacho si cha kawaida kweli.
Eh. Mm.
Unaona, na hii pia ni business, macho ya watu nini.
Mm.
So hiyo mimi pia
Kwa hiyo inaweza kumsaidia nini kama ile?
inamjengea uthamani wake yeye kama yeye.
Kama msanii.
Unaona, sio kila mtu amguse.
Eh.
Unaona, ya kitu kama hicho. Naona
Asa wale watu wengi wanasema mtu yule unakutana na hata hela hana hata usafiri au hivyo nini afanye na bodyguard au na nini la kuambia.
sasa hiyo ni yeye na maisha yake, ila mimi ni artist.
Mm.
Naona na play mimi kama mimi, siwezi kufikiria maneno ya watu wengine au kitu kama hicho. So
Ni fresh eh?
ni fresh sana, afu unyamwezi pia.
Yeye bwana Sepewi se bwana nimekutana na mwanazengo mmoja bwana, kuna swali nataka nimuulize bwana, siku hizi bwana kuna wasanii kujifanya wanatembea na mabouncer nini au vipi bwana, wengine tukiwa na hali zao soki hivyo kama wanajitutumua hivi bwana, unaweza kulisemaje wewe mkubwa wa kazi?
Da, mimi navyolisema mimi kama Mtanzania halisi,
Eh. Eh.
mtoto wa Dar es Salaam NTZ.
Eh.
Wewe kama ni msanii unajiamini kama wewe ni big star in Tanzania, eh?
Eh. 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 Eh.
Kama wewe you have a money, una hela nyingi, unaweza kutembea na bounce.
Eh. Eh.
Lakini kama huna hela yote, you don't have a nice place, una sehemu nzuri ya kukaa, una gari nzuri, una sehemu ya kutembea, yani yani mimi nitembea na mimi nimwige mtu fulani na mimi nitembee na bounce.
Eh. Eh. Ndio. Mm. Mm. Eh. Eh.
It's not easy. Yani haifanani yani.
Eh.
Wakenya wanakuambia haikuji. Wewe hapana elewa jomba.
Well.
Yeah, ndio hivyo yani. Wewe usitake kuiga yani. Kuwa kama una uwezo huo, usige mambo ya mbele au unamuiga mtu fulani kwamba anatembea na bouncer, ana hela anamlipa, anamlipa hela nyumba, anampa gari ya kutembelea, anamlipia gym.
Mm. Eh. Mm. Eh, baba. Mm. Mm.
Wewe hata gym wenyewe ulipi. Ukimwona bouncer tu kajajaa kama mimi kidogo unataka kutembea na mimi. Una uwezo huo.
Bwana Sepewi si bwana bwana, kama kawaida misele yangu kwa wanazengo napita sehemu mbalimbali bwana bwana, nimepita maskani moja Makers Record wenyewe nakwambia hata wikaya alikuwa yai. Eh bwana, wakali wangu inakuwaje bwana?
Kama kawa.
Bwana fresh.
Eh bwana, mimi siongei sana ila na swala langu tu moja ambalo limenileta hapa. Umeona bwana, kutaka kuna unajua sasa hivi bwana kuna wasanii wengi ndio wana mabodyguard. Unaona kila mtu anatembea na bodyguard, huyu anatembea na bodyguard. Wengine tena wakotee, lakini tuna namna gani nao wameamua tili wa post Instagram.
Yeah, kwa
Umeona bwana? Eh bwana, hivi kwa wewe unaonaje ile wasanii kujifanya na bodyguard wakati wengine hata usumbufu huo wewe kama wewe binafsi?
mi naona kama shombo fulani, yani shobo, kwa sababu kuna watu ambao hawana sifa ya kuwa na mabodyguard.
Mm. Eh. Mm.
Mtu ana mziki mchafu mbovu, alafu ana bodyguard.
Eh. Eh. Mm.
Kwa sababu bodyguard ni ulinzi, lakini lazima uwe una tunasema una kama una power fulani ya kufanya uwe na bodyguard.
Eh. Eh. Eh.
Brand hiyo inaongea kwamba unatakiwa uwe na bodyguard, kwa sababu mziki mchafu hujui, alafu una bodyguard, basi yani sijui niongeaje.
Au sio mkali wangu? Eh. Ah, mimi nishakuelewa naona East Africa wanakuona bwana mkarangu, nani nipe maoni yako bwana kuhusu wasanii kwa na bodyguard wengine sio hivyo.
Mi nilikuwa naona kama yani wanafanya kama ni mauzo, wakati kuna level fulani ya kuwa na bodyguard, kwa sababu mfano mtu anapomiliki silaha anaangaliwa kiwango cha pesa aliyokuwa nayo ili aweze kumiliki silaha.
Eh. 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 Ndio.
Sasa unamilikiji bodyguard wakati huna uwezo wa kumiliki bodyguard?
Mm.
Ina maana mimi naonaga kama unamkodi mtu tu, bora kwamba umemwona bodi unamkodi kwamba uonekane, utengeneze sifa fulani, lakini mi naona haisaidii kitu.
Eh baba. Eh. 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 Au huyu bwana. Eh bwana mkali wangu mwingine bwana, wewe ni swala unalionaje mzee wangu hili?
Dai bana, mimi hilo swala navyolizungumzia mimi kwa jinsi ninavyoona, kulingana na wasanii wanafanya hivyo vitu kwamba kuna mabodyguard na wengine hawana hata uwezo nao kuona watu kama hao.
Mm. Eh. Eh. Mm. Eh. Mm.
Hiyo yote ni kujibrand kama wao wanavyotaka wao kujibrand, lakini kwa namna moja ama nyingine na kuwa haileti maana sana kulingana na mazingira ambao wao wanayoishi na hivyo vitu wanavyovifanya, kwa sababu mpaka yeye
Mm. Eh. Mm. Na maisha yao ya mtaani ambao watu tunakutana mtu hana kitu namna gani?
maisha. Kwa hiyo kitu kama hicho mimi sidhani kama kuna umuhimu sana, kwa sababu ya kulingana na kipato anachokipata, afu na ule mtu kumweka mazingira kama yale.
Eh baba. Eh. Eh bwana mzee wangu una lolote la kusema baba?
Kwa mimi naona sawa, kwa Sababu cha kwanza mtu unatakiwa kwanza ukishakuwa kwenye hali kama hili ya ustar unatakiwa ujibrand kwamba sehemu yoyote unaweza kawa sawa ukawa huna hela, lakini mtu atakuwa work maisha sio kama mtu akujua unavyoishi vipi yani.
Eh. Eh. Ndio. Eh. Eh. Ndio. Eh, baba.
Umeona? Kwa hiyo kwangu mimi naona sawa anakujibrand ili watu wengine wakimuona wasiambie kwamba usiishi maisha kama yale yaani unaoishi nyumbani, usiishi mtaani kama wewe ni star.
Eh. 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 Au sio?
Umeona? Unatakiwa work sometimes kama unacho lakini kumbe huna.
Yes.
Eh.
Kupitia Friday Night Live ya EastAfricaTV tulikuwa tunaangalia of course mabodyguard wa mastaa na watu maarufu.
Mm. Eh. Ndio.
Basically naweza kukwambia mambo 10 ambayo kwa namna moja ama nyingine ni tabia au yanahusu mabodyguards wa watu maarufu.
Eh. Ya bodyguard. Eh.
Cha kwanza kabisa, mabodyguard wa watu maarufu hawapendi kuitwa mabodyguard.
Ndio. Eh.
Hawapendi kuitwa kabisa mabodyguards.
Wanapenda itwaje?
Hawapendi tu kuitwa mabodyguards.
Awe security tu.
Yeah, labda awe ni mtu tu ambaye unaandamana naye mwenyewe, awe ni mshikaji wako, awe ni rafiki yako, lakini hapendi kuitwa mabodyguard.
Mm. Ndio. Bodyguard. Eh.
Na sio kila bodyguard wa mtu maarufu analipwa.
Eh.
Bodyguard wengine wanajitolea ili aonekane kwenye picha za huyo mtu maarufu, mwisho wa siku apate kazi kutokana na umaarufu aliopata kwa kuwa karibu na huyo mtu maarufu.
Mm. Chawa huyo. Mm. Ndio. Eh.
Kitu kingine ni kwamba mitandao ya kijamii sasa hivi imeharibu kabisa kazi zao.
Eh.
Umeshaelewa, mitandao ya kijamii imeharibu kabisa kazi zao kwa sababu tayari mashabiki wanamjua yule ni bodyguard wa msanii fulani.
Eh.
Kwa hiyo wanajaribu kumwepuka ili wamfikie huyo msanii.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo mitandao ya kijamii pia imefanya kazi zao zimekuwa ngumu.
Eh.
Lakini pia mabodyguard wao wenyewe ni tatizo kwenye maisha ya wasanii, kwa sababu sometimes hao ndio huwa wanavujisha siri za maisha ya huyo msanii, wanavujisha picha za siri za huyo msanii.
Eh. Eh, bwana, eh. Msimuone vile tu yule ana lolote.
Yes, sometimes wanampiga picha au wanamrekodi huyo msanii akiwa kwenye mazingira ambayo ni tata, alafu wanavujisha hizo picha kwenye magazeti au kwenye websites au blogs ambazo zinalipa.
Eh. Eh. Au karudi nyumbani pia au bwana yule. Eh.
Kwa mwisho wa siku unakuta wanajitengenezea pesa za pembeni kutokana na maisha ya mtu ambayo wanamlinda.
Eh. Mm. Kabisa. Ndio.
Lakini pia mabodyguard wa watu maarufu wanaweza kufanya mtu maarufu akafanya kazi nyingi zaidi na kuwa serious zaidi na kazi yake, kwa sababu wale ni kama wanakuongoza sometimes.
Eh. Mm. Mm.
Unaweza kuwa unataka kusimama nini kuonyesha shobo kwa mashabiki kutoa, lakini wao muda wote wanawatuliza watu kwa sababu wao ashajua kwamba unapotakiwa kwenda ni sehemu fulani.
Eh. Ah, nakwambia bwana. Mm. Anatuliza watu. Mm. Mm.
Ila pia mabodyguard wa watu maarufu sometimes wapo kwa ajili tu ya show off. Yaani kwamba bana, mimi sasa hivi nishakuwa star na waonyesha dunia kwamba naweza nikamlipa mtu anilinde.
Eh. I mean, eh.
So kama mtu ananilinda, na maana mimi ni muhimu sana.
Eh.
Ni muhimu zaidi kuliko wewe ambaye haulindwi.
Eh, ndio mzazi. Sasa jamii mpaka anajiuliza Red Music alindwa analindwa nini? Eh, endelea. Endelea na nini mzee wangu? Endelea na hizo.
So
Mm.
kuwa na bodyguard pia ni show off. Kitu kingine ni kwamba tusidanganyike kwamba tunaona mabodyguard wamependeza kwa hiyo wanaishi maisha fulani hivi ya juu sana.
Yeah. Mm. Ma good time nini?
No, sometimes mabodyguard hawaishi maisha ya kistar.
Hapana. Yaani na la kuongezea hapo unaweza kukuta msanii analala chumba cha $100, bodyguard anachukuliwa guest ya karibu 40,000 shilingi 30 bwana. Umeona bwana? Hizo sifa si zimetosha? Eh bwana, basi kama zimetosha
Na la mwisho ni kwamba sometimes mabodyguard wa watu maarufu sio lazima wawe na miili mikubwa. Unaweza kuwa ni bodyguard wa mtu maarufu lakini una mwili wa kawaida tu, kama ambavyo tunaona mabodyguard kama wakina Kim Kardashian na kina Jennifer Lopez.
Wala ina haja hiyo. Mm. Sasa je, watu wa kawaida kabisa.
Mabodyguard wao ni watu ambao wana miili ya kawaida, sio lazima wawe wamejazia sana kuwa bodyguard wa mtu maarufu.
Eh. Sio lazima liwe giant jitu nini. Ah, hapana, hiyo haitakiwi mzangu, lakini baada ya kumaliza kwa sababu to the break, naomba nitoe shout out moja bwana pande za Dodoma. Hii ni birthday wishes bwana kwa Mudi Kipala guys bwana, umeona bwana anasherehekea miaka yake kadhaa bwana. Afu ni muda wetu mkubwa sana FNL pande za Dodoma pale bwana.
Should I?
Shout out to you bwana Mudi Kipala guys, oh man. Yeah baba.
We go for a short break and we'll be right back in the Friday Night Live on EastAfricaTV.
Mm.